Saa ya tatu ya Planet Bongo, saa ngumu nyose na DJ Sama.
Share kama kawaida. Ebane, tupo na WILDAD by the way. Na story bana, story mimi zimekuwa zikinichanganya sana rafiki yangu. Unajua kuna mambo mengi yamekuwa yakitokea the industry ambayo yanakuwa yanawahusu the industry wao kwa maana ya uongozi na artist ambao nyinyi mnakuwa mnafanya kazi pale. Nataka nifahamu vitu vingi sana. Ni nini haswa kinaendelea nyuma ya haya maneno au nyuma ya hii taarifa ya kwamba nimetoka the industry, sielewi.
Are you still at the industry?
Hilo swala singependa kuliongelea sasa hivi kwa sababu
Are you still at the industry or you're not?
I don't want to talk about it right now.
Are you still at the industry? Ndo swali langu. Unaweza ukasema yes or no.
Sasa siko tayari kuliongelea hilo swala sasa hivi.
Unajua mimi ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo vinakuja alafu
Okay. Labda imekuwaje kuwaje mpaka mnauliza maswali.
yeah, kwa sababu kuna taarifa kwamba sasa hivi hauko cool na wale watu.
Yeah.
Ngoja niseme taarifa iliyoko. Wakati tunapata taarifa yako kama unatakiwa kuja kwenye interview, tukasema nikaulizia na Real na kina nanili vipi kuhusiana na wewe, wakaniambia hauna taarifa yoyote kuhusiana na wao, so they cannot come to the show kwa sababu wewe na wao umeshaondoka the industry.
Okay. Siwezi kuongelea hilo swala sasa hivi kwa sababu kuna issue bado tunafanya, kuna
Kuhusiana na wewe kwa the industry.
yeah, kuhusiana na mimi kwa the industry.
Hajakubali kama yuko the industry, kwa hiyo.
Hapana. Ndio
No.
No, nadhani kuna baadhi ya vitu inafaa wakabidhiane wamalizane.
maana nimesema
Ndio maana anakuwa muoga wa kuongea kwamba ameshatoka.
Yeah, na ndio maana nasema kabla yeah, kama nitakuwa nimetoka nitatoa taarifa, kama sijatoka nitatoa taarifa.
Unajua sawa, mimi kabla ya kuja zile taarifa za kwamba niliondoka akatumia chorus yangu, huwa napenda sana kufahamu hapa mwanzoni. Unajua hii wakati mnaficha kuna vitu huwa mnafuga, maybe kwa sababu na Real ni mwanao, kwa hiyo unaona au Aika ni sister yako, kwa hiyo unaona kuzungumza hivi vitu sasa hivi ni bado mapema sana. Inawezekana katika upande wako imekaa hivyo, lakini kuna mambo ambayo huwa yanakuja baadaye kwamba wamejenga nyumba kwa kazi yangu, kitu ambacho sometimes mimi huwa naona una snitch kwa sababu ulipewa nafasi mara kwanza ukakataa kuzungumza, imemtokea Chin Busy. Cool, we cool, we cool. Na kile kijamaika chake. Mwisho wa siku amejenga nyumba. Umeona? Sasa mimi nashangaa nyumba kajenga nani na cool na nani? Ndio maana tunakuuliza.
Sasa sikiliza mzee, ndio maana nikasema muda ukifika tutaongelea hili swala.
Oh, yeah, sawa.
Lakini I have nothing to lose.
Ngoja hapo hapo sawa.
Okay, subiri kidogo, subiri kidogo. Wakati unaingia the industry, kuna makubaliano yoyote ya kimaandishi mliweka?
Yeah.
Hayo maandishi yanasema mkiwa mnatengana, kwa mfano wewe unataka kuondoka the industry, nini unafaa ufanye cha kwanza?
Hivyo pia nisingependa kuviongelea kwa sababu ni makubaliano kati ya watu wawili, mimi na wao. Yeah, it's personal.
Personal, lakini okay, sawa.
Speaking of personal, mi taarifa nilizonazo kuhusiana na WILDAD, naambiwa WILDAD alikuwa hajawahi kusign paper kwa kina Navy Kenzo. Na kilichotokea, utakubali utakataa kivyako. Kilichotokea ni kwamba WILDAD ulikuwa ni chawa wa Nahreel. Umeelewa? Miaka ya nyuma huko, baada ya kuwa chawa na Real, you're actually talented at what you're doing. So mkaanza kufanya kazi ya kimuziki, but not kwenye paper.
Okay. Mimi sijawahi kuwa chawa na Real. Sijawahi hata siku moja.
We ni nani? Ulikuwa nani?
Kwa sababu mimi na Real nishawahi kumlipa kufanya kazi at the first time. Nilifanya Njere, ngoma yangu ya Njere kama unaikumbuka. Kwa hiyo sijawahi kuwa chawa.
Hii ni Planet Bongo.